E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto katika mwonekano fulani hivi mzuri kweli kweli. Ameposti picha yake moja hapo kama ambavyo tunamuona, na location hapa inasoma ni Beverly Hills, California. Yuko huko anasema kwamba yeye kurudi Bongo mpaka Christmas itakapofika, lakini la sivyo hawezi kurudi Bongo. Na hapa amekuja na kusema my pronouns princess wife and the baby girl, princess wife and the baby girl. Alafu hapa hashtag ni Beverly Hills, hashtag California, hashtag lane influencer, alafu hashtag LA Los Angeles. So huyu akaja akasema kwamba believe yourself, love yourself. Hamisa akaja akamjibu kwa kumwambia love you so much. Huyu akaja akasema dada, kwani nawe unaogea pia maziwa? Kama ambavyo akina Irene Uwoya alikuwa anaogea maziwa. Huyu akasema kwamba alafu wewe hujaenda kwa tozo zetu, umeenda kwa nauli yako mwenyewe. Huyu akaja akasema Hamisa wangu umependeza sana, we love you so much Hamisa. Tunakupenda sana. Huyu akaja akasema kwamba a beauty. Hamisa akaja akamwekea akaweka emoji za love. Huyu akaja akasema kwamba my God, my God. Anasema mama la mama. Hamisa Mobetto akaja akasema hello. Huyu akaja akasema goddess. Huyu akaja akasema hatimaye umecomment. Anaitwa Da Baby. Huyu akasema kwamba umenupa shida sana leo tunatafuta picha ndio, lakini hapa alikuwa maanisha kwamba umenipa shida sana leo, kwamba umenipa shida sana leo kutafuta picha yako. Anasema ndio naiona muda huu, nakupenda sana dada Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema kwamba looking hot. Huyu akaja akasema baby girl. Hamisa Mobetto akaja akasema yes my love. Huyu akasema kwamba last Saturday at Swahili night was amazing. You killed it baby. So huyu hapa anasema Hamisa Mobetto aliweza kuua sana kwenye usiku wa Swahili night. So anasema last Saturday at Swahili night you killed it. Anasema kwamba you killed baby girl was so amazing. Huyu akaja akasema hatari Hamisa Mobetto huyo. Huyu akasema kwamba akaweka emoji za love, Hamisa akamwekea emoji za love pia. Huyu akaja akasema kwamba upo wapi jirani? Huyu akaja akasema kwamba ukitoka huko nje, kwamba ukitoka huko uje Dallas kwetu. Huyu akaja akasema kwamba sikia umesahau baby mama. Sikia umesahau baby mama. Huyu akaja akasema soft life sweet you. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje, superstar wangu, bi mzuri wangu, hamna star anayekuzidi kwa uzuri hapa Bongo. Huyu akaja akasema just shining. Huyu akaja akasema pia kwamba yo yo roho yetu kipenzi cha wengi. Huyu akasema kwamba she is gorgeous. Huyu akaja akasema I love you so much Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema kwamba nakupenda sana Hamisa. Hamisa mrembo. Huyu akaja akamwekea emoji za love. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema hivi hii pisi kabila gani jamani? Huyu akaja akasema Mnyamwezi. Huyu akaja akasema pia kwamba cuteness overload. Huyu akaja akasema yani ndugu zangu, mungejua maisha yanavyonisokota, mungekuja tu kununua huu tumbo jamani. Huyu akaja akasema baby body girl. Huyu akaja akasema baby girl one, kwa sababu kwamba gorgeous, kwa sababu kwamba dada mzuri sana. Anasema kwamba we ni baby girl my dear. Huyu akaja akasema I wish ningelikuwa kama wewe Hamisa. Huyu akaja akasema sawa da Hamisa, karibu sana uangalie football huku kwetu. Huyu akaja akasema ni kweli ni mzuri sana, apewe maua yake. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa kaweka emoji za kunyosha mikono juu kwa sababu kwamba looking the more looking gorgeous and the more cutest. Huyu akaja akasema pia kwamba very mindful, kwa sababu kwamba hadi wewe my friend au basi. Huyu akaja akasema kwamba taratibu jamani, kila mtu ata comment. Huyu akaja akasema pia kwamba yani ni kama tunasukumana na kukanyagana kama tunagombania kupanda daladala. Yeye akaja akasema pia kwamba do nimeipenda hiyo.
Huyu akaja akasema da, nimecheka kweli kweli. Kwa sasa kwamba mirror mirror on the wall, anasema who is the baddest of them, anasema kwamba Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema pia kwamba Mungu fundi walai. Huyu akaja akasema my queen, huyu ni Riyama Ali. Kumbe Riyama pia anampenda Hamisa. Okay. Kwa sababu kwamba Hamisa wetu huna mpinzani, wanajaribu wanaangukia pua. Yakaja akasema pia kwamba Hamisa bongo nzima oya sio poa nyie. Huyu akaja akasema bi mzuri wangu, akaweka emoji za love. Yakaja akasema Hamisa, akaweka emoji za love. Huyu akaja akamwekea emoji ya moto kwa sababu kwamba beautiful Hamisa, akaweka emoji za makopa. Huyu akaja akasema kwamba ma all time role model. Huyu akaja akasema slide number 2 ni fire. Huyu akaja akasema pia kwamba Hamisa wetu, akaweka emoji za moto kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema my love, akamwekea emoji za makopa kwa sababu kwamba Hamisa wewe ni moto. Huyu akaja akasema pretty in pink, pretty in pink. Huyu akaja akasema pia my sister, akaweka emoji za love kwa sababu kwamba my favorite person, akaweka emoji za makopa. Huyu akaja akasema pia kwamba acha leo ni comment ni hivi, wewe upo kipekee yako sana. Anasema kwamba kwanza hutaki watu wengi kwenye maisha yako, napenda hilo. So Hamisa huyu hapa anasema anapenda jinsi ambavyo yuko busy na mambo yake, hataki watu wengi kwenye maisha yake, kuhang hang out na watu wengi kibao, yes, sio maisha yake. Huyu akaja akasema bi mzuri wangu jamani, hivi kuna mtu anayepita hii pisi kwa uzuri wa sura na akili kwa masuperstar wa Bongo? Anasema jibu ni hakuna ise. So huyu hapa anasema kwamba hakuna mtu ambaye anampita Hamisa Mobetto kwa uzuri wa sura na akili. Huyu akasema kwamba wapendeza sana baby, mashallah. Huyu akaja akasema kwamba God's timing, kwa sababu kwamba hebu tumuone huyo baby jamani. Huyu akasema kwamba looking like a princess, kwa sababu kwamba this look, kwa emoji za moto, kwa sababu kwamba mi ni handsome kushinda Aziz Ki. Huyu akaja akasema sasa tukufanyeje? Kwa sababu kwamba bebe ya taifa, bebe ya taifa au ndo bebe ya taifa. Au akaja akasema queen, akaweka emoji za moto kwa sababu kwamba Hamisa you always looking good, young and beautiful, love you so much. Huyu akaja akasema kwamba my favorite, akaweka emoji za moto. Huyu akaja akamwekea emoji za kulia na nini. Huyu akaja akasema kwamba nikikumbuka ulitungiwa hadi nyimbo wewe kunguru, ukitua wanahama. Acheni Mungu aitwe Mungu aisee. Hawategemei kwamba huwategemei, hujipendekezi, hukujishusha, na yako yanaenda. Anasema kuna somo kubwa sana kwenye historia yako, kuwa mwanamke sio sababu ya kunyanyasika kwa kigezo, kuwa mwanamke sio sababu ya kunyanyasika kwa kigezo cha watoto. Au na move on na watoto wanapata quality life without stupid daddy. Anasema keep it up Hamisa Mobetto, the role model of all single mom. Okay.